Usoni pazia umeficha mengi, vilio vilivyo ndani huwezi viona kwa macho, na kwenye macho tabasamu limeficha hadithi ya maumivu yaliyo ndani hayajasemwa kwa sauti. Behind the smile, tabasamu lenye maficho. Behind the smile, maumivu ndiyo malipo. Tabasamu, tabasamu langu lina siri nzito. Tabasamu, tabasamu, maumivu ya ndani kwa ndani. Tabasamu, tabasamu, limebeba kilio changu. Tabasamu, tabasamu, behind the smile.
Sasa hivi hujachemka sana kama mwanzo. Lakini Anita, kwa nini umekataa kwenda hospitali?
Drana mume wangu, lakini hilo silishapita.
Ah, basi. Basi. Ila ujue huyu mgeni alikuja leo huyo. Umesema mwekezaji wenu huyu jamaa ana roho nzuri sana. Yaani yule ni mtu katika watu. Hebu fikiria. Wewe tangia umeumwa, hakuna mfanyakazi yoyote aliyekuja kutembelea hapa. Lakini yeye amekuja. Na tena hajaja mikono mitupu, amekuja paka na pesa. Wewe mtu kama wewe ulimuona wapi? Eh? Aya, haitoshi, just imagine. Wakati nimetoka naye pale nje, ameongea kitu cha muhimu sana. Ameniambia atanipambania nihakikishe narudi kazini. Eh? Mungu huyo basi tu. Unajua Mungu amemleta huyo mtu kama malaika kwenye maisha yangu. Mimi safari ya kurudi kazini naiona kabisa ile pale hivi. Asikwambie mtu.
Ah, sawa.
Anita, uko sawa?
Niko sawa.
Haujafurahi mimi kurudi kazini au?
Kwa nini umeniita hapa?
Bila shaka unapakumbuka vyema.
Lakini historia mimi na wewe tulishaifunga kitambo sana. Na isitoshe wewe kwa hivi sasa upo na rafiki yangu. Kwa nini huwezi ku move on?
Sio rahisi. Nawe mwenyewe unalijua hilo.
Ah, hapana, hapana. Mimi siwezi kufanya hivyo kwa sasa. Na isitoshe mimi nimeoa hivi karibuni.
Lakini nimekustiri kwa muda mrefu. Na tulikubaliana kulilinda hili penzi.
Hivyo kwa nini hauna mshipa wa aibu? Kwanza watoto wetu wameshaoana. Na hilo wewe unalifahamu kabisa. Halafu hivyo unajua kwa nini niliondoka miaka yote hiyo? Najutia kwa yale ambayo tuliyafanya.
Tulishakosea na tunazeeka sasa. Unajua nini kilichopo ndani ya mioyo yetu? Sisi tunapendana. Hatujaanza leo. Na kama ni uongo, basi nenda.
Nisikilize mimi. Nisikilize mimi. Hakikisha umemuua na kupoteza ushahidi. Umenielewa? Kama kawaida tunamtoa figo. Huyo tukimwacha huyo tunaumbuka sisi. Umenielewa?
Samahani baba kwa usumbufu.
Bila samahani. Umesikiliza mazungumzo yangu?
Hapana.
Ah, okay.
Nilikuja tu kuulizia kuhusu baba yangu, maana natamani kuongea naye kwenye simu.
Tutampigia daktari then utaongea naye?
Asante.
Yeah, usijali. Mama yako alitoka muda sana.
Sio muda mrefu sana.
Okay, sawa.
Grace, unataka kwenda wapi? Huh? I'm sorry. It's okay. Nipige. Maliza hasira zako zote, Grace.
Kwa nini Adrian? Kwa nini umenidanganya kwa miaka yote 8? Kwa nini Adrian?
Sije kudanganya Grace. Nakupenda. Easy.
Basi, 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 basi.
Hapa kuna usawa kweli? Mbona roho inakuwa inanidunda? Nilikuja tu kuulizia kuhusu baba yangu, maana natamani kuongea naye kwenye simu.
Tutampigia daktari then utaongea naye?
Asante.
Yeah, usijali. Mama yako alitoka muda sana.
Sio muda mrefu sana. Sasa mbona na huyu ana naye apokee simu?
Nataka kurudi nyumbani.
Hayo sio maamuzi, Grace. Mimi nimekubali nitalea huo ujauzito kwa sababu nina uhakika mimi ndio mwanaume pekee nililala na wewe.
Lakini umeoa Adrian.
Haijalishi. Sijawahi kusema sikupendi, Grace. Nakupenda tena sana.
Uongo Adrian.
Unataka kuniacha kwa sababu nimeoa? Ni sawa, lakini subiri kwanza ujifungue salama. Baada ya hapo unaweza ukaniacha, lakini mimi siwezi kuachana na wewe Grace, siwezi. Siku mwema.
Nimekupigia simu sana mchana, lakini hukupokea kabisa simu zangu. Nitaka kukwambia mama yako amekamatwa.
Najua.
Nilijaribu kwenda kituo cha polisi kuangalia namna gani ipi naweza kumsaidia, lakini naona imekuwa ngumu sana kwa sababu amekutwa na idadi kubwa ya madawa ya kulevya. Yaani hata sijui tutamsaidiaje kiukweli.
Mimi nilishamwambia mamangu achane nayo mambo, lakini ni mgumu kunisikiliza. Ah, mwache apambane na maisha yake.
Suzi, uko sawa kweli? Ni mama yako yule.
Kwa hiyo kani mamangu, mtu amevunja sheria asikamatwe? Hivi na leo uko sawa?
Nimemkumbuka sana mamangu. Unajua nimekuwa nikijiuliza, kwa nini mamangu haji? Kwa nini mamangu anitafuti?
Usijali mpenzi, kila jambo lina kusudi lake.
Nataka nikamtafute mamangu. Kila siku nimekuwa nikiwaita mama zangu wadogo mama.
Kuhusu hilo ondoa shaka, na kuanzia sasa hivi tutashirikiana na tutakuwa pamoja kumtafuta mama.
Sawa mume wangu.
Napenda kudeka wewe mama.
Ulijua ukikimbia nje ya nchi sitokupata, si ndio eh?
Nisamehe mzee.
Okay. Unajua adhabu ya msaliti?
Naelewa mzee wangu, lakini sikufanya makusudi na familia. Naomba nisamehe sana mzee wangu.
Sasa tunacheza mchezo wa maisha na kuhesabia mpaka tatu. Ukifika mlangoni pale, ukifanyikiwa kuondoka na kuacha. Nikikuwahi moja,